Kwa moto ama baridi? Chagua leo. Haleluya.
Chagueni leo mtakayetumikia. Chagueni leo mtakayetumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua.
Chagueni leo mtakayetumikia. Chagueni leo mtakayetumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Chagueni leo mtakayetumikia. Chagueni leo mtakayetumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua.
Chagueni leo mtakayetumikia. Chagueni leo mtakayetumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Yoshua akauliza Waisraeli, ni miungu ya Waamoni ama ni Mungu wa mbinguni? Ni ndama mlioiweka ama ni Mungu wetu? Bali mimi na nyumba yangu nitamtumikia wewe. Mimi na watoto wangu nitamtumikia Bwana.
Hii leo kumetokea na manabii wa uongo. Hii leo kumetokea na wachungaji wa uongo, wanaleta irisi kisha wanasema wanamtumikia Bwana. Kumetokea na manabii wa uongo hapa Kenya, wanatabiri watu, kumbe sio Mungu wa mbinguni. Wanadanganya watu, kumbe sio ukweli. Jamani, jichunge nao, jitenge nao, umutumikie Bwana.
Leo mtamtumikia.
Chagueni
Leo mtakayetumikia.
Chagua mimi,
Chagueni leo mtakayetumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Chagua.
Chagueni leo mtakayetumikia. Chagueni leo mtakayetumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Mtu wa Mungu, usichanganye maneno. Waimbaji, usichanganye maneno. Huko duniani munaimba kidunia, eh. Ukija kanisani munaimba kikanisa, eh. Ukiwa nyumbani munachanganya maneno, mbona hatuwaelewi? Wokovu wenu tunaitia mashaka, bali mimi na msimamo wangu mimi nitamtumikia Bwana na kazi yangu, nitamtumikia Bwana na shamba langu, nitamtumikia Bwana na mwili wangu wote. Mimi chagua.
Chagueni leo mtakayetumikia. Chagueni leo mtakayetumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Chagua leo baba.
Chagueni leo mtakayetumikia. Chagueni leo